Yanga yuko juu.
Kwenye ubora huo.
Yanga yuko juu.
Unajua ngoja, hivi mnapozungumza kubadilika, ngoja, Simba sio timu ndogo. Yaani haiwezi kuzungumzwa katika level eti imebadilika. Yaani level yao, yaani wao ni wakubwa kama sisi. Sasa kwa nini unazungumza mabadiliko?
Manara lazima ukubali hata kama
Tunazungumzia hivyo kwa sababu Haji, tunazungumzia hivyo kwa sababu
Kwa wewe kwa mfano wanabadilika, wewe ukipewa chati ya ligi, okay, wanabadilika. Mwaka huu watakuwa nafasi ya ngapi? Mfano, na kuulizeni. Wao ndio washabadilika. Na Yanga iko vile vile, mwaka huu watakuwa nafasi ya ngapi?
Of course atagombea ubingwa.
Ubingwa upi?
Kupata ni swala lingine. Kugombea kwa timu aliyokuwa nayo na uwezo wa kugombea ubingwa.
Kugombea hata JKT kwani hatagombea? Sio kugombea.
Jamani, hao wanajulikana. Waliwahi kushinda lini?
Jamani, sikizeni nikwambie, Maulidi iko hivi. Unajua hizi siasa mnazozifanya ndizo zinazowagharimu. Neno sahihi la kuwasaidia, mnaotaka kuwasaidia, waambieni timu yenu bado. Msitake kufanya assassination. Timu yao bado. Ubadilike kwa sababu umecheza lini?
Unajua ukisema bado
It's true, ndio wanaelekea kwenye kubadilika Manara.
Wanaelekea.
Yes, Haji.
Kuelekea.
Kuna improvement kubwa ambayo imeonekana nani Manara.
Tukisema
Ngojeni, mimi naona timu ambayo imebadilika. Ukiniuliza mimi na inaweza kugombea ubingwa, kugombea sio kushinda, ni Azam.
Sasa si ndio hayo kama umesema JKT na anagombea.
Lakini sasa ndo nakwambia sisi tuna ubora mkubwa. Tusifieni kwanza sisi kabla ya kuwasifia. Yaani sisi ndio tuliwapakata, alafu mnaanza kubalance kuwasifia wao. Tusifieni sisi kwanza.
Hakuna mtu.
Bana, wewe sikiza kwa Maulidi, taondoka.
Basi.
Tusifieni sisi kwanza.
Haya. Bana.
Sifieni hapo ndo tutaanza kubalance.
Haya, ngoja bana,
Tusifie kwanza. Tusifie kwanza. Hapo ama sio mimi naondoka.
bana, wewe bwana Nasir, umekubali kwamba Yanga wako.